And from tea, let's talk matters food production. Food production in various parts of the Gatundu South Kiambu County is expected to triple following the completion of an irrigation project that seeks to enhance food security and improve their socio-economic status. The project, implemented by the Ministry of Agriculture through the National Irrigation Board, will boost farming of horticulture and subsistence food crops. According to PS Irrigation, Ephantus Kimotho, the project encompasses irrigation of about 1,500 acres of land at Mutunguru, Kirangi, Gasharage and Munyuini locations, touching about 3,000 farmers.
Tunafurahi sana sababu ya hii mradi kwa sababu itatuwezesha sasa, tutakuwa na ile confidence, tutakuwa na confidence ya kulima na kuendelea.
Tunao uwezo, mchanga wa huku, mchanga wenyewe uko sawa, hewa ya huku iko sawa. Kile ambacho kinabaki ni sisi kama wakulima, na hata pesa ambazo zinazo tutakuwa tukitozwa tuweze kuzipata, hizo tutazipata tu kwa huu mchanga.
Tutashirikiana sisi wote hadi na wakulima ili tuweze kuona ya kwamba hii mradi imekuwa sawasawa. Mnajua kwamba hadi wakati ule tulizaliwa huku hakujai kuwa na maji ya kulima, lakini sasa hizi imeweza kufika. Kwa hivyo tu lile naweza omba wakulima wenzetu ni tufanye bidii na ili hii kitu hiyo ya kusaidia.
On this one, we are going to work very closely with the gentleman from NIA. We will make sure that we bring off-takers, people who are able to take our crops from the farm. And not just that, and buy the produce at a good price.
In a week, we'll be training 300. So in a course of 1 month, we'll be able to cover the 1,200 farmers.
Right now, let's head to the coast in a bid to boost